Mudathir Yahya Abbas ni kiungo wa kati mwenye umri wa miaka 26. Nyota huyu mwenye uwezo mkubwa hadi sasa hana timu baada ya mkataba wake na Azam FC kutamatika mwisho wa msimu uliopita na kuchagua kutoendelea na waajiri wake hao. Kiungo huyu wa Kizanzibari amekuwa akiwindwa na Simba kwa muda mrefu na Simba wakiamini kuwa ni mtu sahihi kwa ajili ya kuimarisha eneo lao la kiungo, ambapo mpaka sasa lipo chini ya Muzamiru Yasin na Sadio Kanouté. 255 Football kazi yetu ni kukuelezea kwa kina kuhusu nyota huyu, hasa tukiangazia zaidi mambo ya kuyategemea kwa nyota huyu ikiwa Simba watamuongeza kwenye kikosi. Si hivyo tu, bali pia tutakuwa tukikupa kwa ufupi sana sababu ambazo pengine zimewafanya Simba kutaka kumsajili. Hivyo ungana na mimi kuanzia mwanzo hadi mwisho wa video hii. Pia ningeomba wewe ambaye huja subscribe ufanye hivyo ili usipitwe na video zetu. Mudathir Yahya ni miongoni mwa viungo wenye thamani kubwa zaidi sokoni. Kwa viungo wa ndani akikadiriwa kufikia paundi 125,000 ambazo ni sawa na milioni 358.7 za Kitanzania. Hii ni kwa mujibu wa mtandao mkubwa unaotoa tathmini ya thamani ya wachezaji duniani, yani Transfer Market. Thamani hii haiji hivi hivi, bali inatokana na uwezo mkubwa alionao nyota huyu wa kiufundi ambao ndio hasa sababu ya viongozi wa Simba kutaka kumsajili. Uwezo wake huo tutauongelea muda si mrefu. Mudathir Yahya alianza kutambulika katika soka la Tanzania msimu wa 2011-12 akiwa na Azam FC akifanya makubwa sana. Ni timu iliyomlea na kumkuza na ameitumikia kwa muda mrefu takriban misimu 10. Pia aliwahi kupita katika klabu ya Singida United msimu wa 2017-18. Je, Mudathir Yahya ni mchezaji wa aina gani kiufundi? Mudathir ni kiungo wa kisasa ambaye anamudu kucheza maeneo matatu ya kiungo. Anaweza kucheza kama kiungo mkabaji, ana uwezo mzuri wa kukaba na kupokonya mipira, ana nguvu ya kushinda vita dhidi ya mpinzani, pia ana uwezo mzuri wa kufanya tackling na kupokonya mipira. Kama kiungo mkabaji, unapaswa kuhakikisha unawalinda vyema mabeki wako na kuzuia mipira kupenya kwenye eneo la kiungo kuingia kwa walinzi, jambo ambalo Mudathir analifanya kiufasaha ikiwa atatumika eneo hilo. Pia anajua vyema kukaa kwenye njia za pasi na kuingilia michezo, akifanya hivyo mara kadhaa. Licha ya uwezo wake mkubwa wa kukaba, Mudathir pia ni kiungo mwenye uwezo wa kupiga pasi kiufasaha. Kwa mujibu wa Instat, Mudathir ana asilimia 81 ya ufanisi wa pasi, ukiwa ni wastani mkubwa kwa wachezaji wanaocheza eneo lake, jambo ambalo Simba wanalihitaji sana ili kuwapa uhakika wa umiliki wa mpira. Pia Mudathir anamudu vyema kucheza kama kiungo wa kupanda na kushuka, yani box to box midfielder, akiwa na uwezo mkubwa wa kukimbia na mpira na kuvunja mstari wa kiungo kuingia eneo la mwisho la timu pinzani na kushambulia. Pia ni mwepesi wa kuunda umbo la kiulinzi pindi timu yake haina mpira na kuja kuungana na kiungo wake wa ulinzi. Mfano, akiwa na Azam FC aliunda maelewano mazuri na Sospeter Bajana kwenye eneo la kiungo, Sospeter akiwa namba 6 huku Mudathir akiwa namba 8 wake, na walicheza kwa maelewano mazuri baina yao. Ikitokea Simba wamempata, anaweza kutengeneza maelewano mazuri pamoja na Sadio Kanouté katika pacha ya eneo la kiungo na kugawana majukumu katika kujilinda na kushambulia, kuipa timu uhakika wa umiliki pamoja na kutawala eneo la kati. Kitu kingine ambacho Mudathir kinampa faida kwenye uchezaji wake ni pamoja na kupiga mipira mirefu maeneo ya pembeni au eneo la wazi nyuma ya safu ya ulinzi. Yaani eneo hili ambalo linaachwa baina ya kipa na walinzi wake. Basi Mudathir ana uwezo mkubwa wa kutumia kwa kupiga pasi eneo hilo zitakazoangukia nyuma ya mgongo wa walinzi. Hivyo kama timu zitacheza na Simba na kuchagua kukabia mbali na lango lao, kwa uwezo wa Mudathir wa kupiga pasi linaweza kuwaletea madhara. Wanufaika wa aina hiyo ya mipira watakuwa ni Moses Phiri, Augustine Okrah, Boko na Sako ambao mara nyingi hupenda kufanya mikimbio yao nyuma ya safu ya ulinzi. Kwa pale Simba anayepiga aina hizo za pasi ni Clatous Chama pamoja na Henok ambaye huzipiga kutokea eneo la chini. Akiongezeka na Mudathir, maana yake Simba itakuwa hatari katika timu zenye kuchagua kukabia mbali mita kadhaa kutokea kwenye lango lao na pengine zitaadhibiwa zaidi kwa aina hiyo ya mipira. Mbali na hivyo, Mudathir anamudu vyema kucheza kama kiungo wa kati mshambuliaji, na hii inatokana na mambo mawili. La kwanza likiwa ni uono wake wa pasi, vision. Akiwa katika eneo hili, yani zone of 14, Mudathir ana uwezo mkubwa wa kupiga pasi kwenye nafasi, aidha kupiga pasi za kupenyeza katika eneo finyu kwenda kwa mshambuliaji au kupiga pasi maeneo ya pembeni kwa washambuliaji waliotanua pembeni.
Uwezo wa nyota huyu kwenye kupiga pasi na kutengeneza nafasi kunamfanya kuwa nyota anayemudu kucheza kama kiungo wa kati mshambuliaji. Jambo la pili ni kufunga mabao. Mudathir ana uwezo mkubwa mno wa kufunga mabao, akizifunga timu kadhaa na miongoni mwao ni Simba na Yanga. Simba aliifunga mwaka 2019 katika michuano ya Kagame Cup kwa shuti kali. Pia aliifunga Yanga katika msimu wa 2018-19 katika mchezo wa mzunguko wa pili wa Ligi Kuu Bara, na katika mchezo huo aliibuka kuwa nyota wa mchezo kwani alitengeneza nafasi nyingi za kufunga na pia alifunga kwa utulivu dakika ya 50 ya mchezo akiweza kumhadaa mlinzi ndani ya boksi na kuchagua eneo la kufunga. Hivyo kwa uwezo alionao unamfanya Mudathir kuwa chaguo zuri tu katika eneo la kiungo wakati mshambuliaji, na hivyo kuleta wigo wa machaguo ya kiufundi ikitokea amekosekana Clatous Chota Chama au hata kuongeza utajiri kwenye eneo la kiungo. Hiyo ilikuwa kwa ufupi kuhusu maeneo ambayo Mudathir humudu kucheza akiwa uwanjani. Upande mwingine tutakuwa tukiangazia zaidi nini ambacho Mudathir atakileta katika klabu ya Simba. Jambo la kwanza ni wigo wa machaguo ya kiufundi pamoja na upana wa kikosi, kwani uwezo wa Mudathir kucheza namba zaidi ya moja uwanjani utampa mwalimu urahisi katika kufanya machaguo pindi amekosekana mchezaji mmoja katika eneo la kiungo, kwani Mudathir ana uwezo mzuri wa kukaba na kushambulia. Pia ni mchezaji anayehusika kwenye mihamisho ya haraka ya mpira, quick transition, punde tu baada ya kurudisha umiliki. Hivyo ukiwa na mchezaji wa aina hiyo kwenye kikosi chako, basi tegemea kuona timu ikiboresheka kwenye eneo la kiungo. Jambo la pili ni uzoefu. Mudathir Yahya ni mchezaji mwenye uzoefu mkubwa akicheza kwenye ligi kuu kwa muda wa miaka 12. Pia ni miongoni mwa nyota walioitwa mara kadhaa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kwenye michuano mbalimbali kama CHAN, kufuzu AFCON na tulipofuzu pia mwaka 2020 aliitwa. Lakini pia ni nguzo muhimu kwenye kikosi cha Zanzibar Heroes, akikumbukwa zaidi kwenye michuano ya COSAFA mwaka 2017 ambapo aliisaidia Zanzibar Heroes kufika fainali, ambapo waliunda eneo gumu la kiungo chini ya Mohamed Issa Banka na Faisal Salum. Pia alikuwa nguzo muhimu kwa Azam FC. Hivyo uzoefu wake utakuja kuongeza faida kwa Simba ambayo inajipambanua kurudisha ubora wake ambao walikuwa nao kwa misimu minne iliyopita, wakichukua ubingwa wa ligi mara 4 mfululizo pamoja na kombe la FA mara 2 na ngao mara 4, pamoja na kucheza robo fainali 2 za ligi ya mabingwa na robo fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Ikiwa Simba watamuongeza Mudathir Yahya, anaweza kuongeza kitu kwenye mbio za ubingwa. La tatu ni utengenezaji wa nafasi. Mudathir Yahya ni miongoni mwa viungo bora sana wenye uwezo mkubwa wa kutengeneza nafasi za mabao. Kama ambavyo nimetoka kukuelezea, anaweza kutengeneza nafasi akiwa chini na kupiga pasi ndefu za pembeni. Vile vile anaweza vyema kutengeneza nafasi akiwa eneo la 14 la timu pinzani. Hivyo kama atajiunga na Simba, eneo la kutengeneza nafasi litaimarika na hivyo kupelekea timu kupata mabao. Ukitoa kutengeneza nafasi, Mudathir pia ni kiungo mzuri mwenye uwezo mkubwa wa kufunga mabao, kwani ana uwezo wa kupiga mashuti golini, akifanya hivyo mara kadhaa ikiwemo dhidi ya Polisi Tanzania, Ruvu Shooting, na kufanya hivyo dhidi ya Mbao FC mwaka 2017 wakati akiwa na Singida United. Hivyo uwezo wake huo utaisaidia Simba kupata mabao zaidi. Si hivyo tu, bali ana uwezo wa kufunga akiwa ndani ya box la timu pinzani na hivyo kuipa Simba utulivu na mabao zaidi kwa wachezaji wanaokuwa ndani ya box. Kama atasajiliwa, tegemea kuona mabadiliko kidogo kikosini, ambapo katika video ijayo tutaeleza kwa kina utambulisho wake unawezaje kuja kuleta mabadiliko kwenye eneo la kiungo la Simba, hasa kwa Mzamiru Yassin na Sadio Kanouté ambao wanacheza pacha eneo la chini. 255 Football tunapenda kutoa shukran kwa wewe ambaye ulikuwa na mimi kuanzia mwanzo hadi mwisho wa video hii. Kama bado hujasubscribe, na kuomba ufanye hivyo ili usipitwe na video zetu. Asante. Asante.